Rahim. Amani zake Rahmani, upole wake Manani na ulinzi wake Kahari ziwamiminikie ndugu zangu katika imani. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kuhifadhi sauti zetu. Unakuta mtu yuko mtaa wa kwanza na mimi niko mtaa wa pili, anaongea kwa sauti kubwa, unamsikia mpaka mtaa wa pili, na kile anachokiongea hakina maana yoyote. Ndugu yangu Muislamu, Luqman alimuhusia mtoto wake juu ya kuhifadhi sauti yake, akamwambia kuwa mtu ambaye ananyanyua sauti yake pasi na kuwa na pasi na msingi, sauti hiyo imefananishwa na sauti ya punda, na sauti zilizokuwa mbaya ni sauti ya punda. Kwa hiyo wewe ambaye unanyanyua sauti yako, sauti hiyo ambayo itakuwa kero kwa watu wengine, hakika sauti yako imefananishwa na sauti ya punda. Kule kunyamaza kwako ni amani, na kule kuropoka kwako, kule kuongea kwako pasi na msingi ni majuto. Hifadhi sauti yako, ongea maneno yalikuwa mazuri ili upate saada fi dunya wal akhirah. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.